Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, karibu tena, ni wakati mwingine ambao nazungumza na wewe kutokea hapa nilipo. Ni wasaa mzuri ambapo tutaweza kubadilishana fikra hizi na zile kuhusiana na maisha yetu ambayo tunaishi kila siku. Lakini siku hii ya leo nina ujumbe mkubwa sana ambao nataka nikupe wewe mtazamaji, ambayo kwa namna moja ama nyingine ninatumaini utaupeleka kwa watu wengine na hivyo kuifikishia jamii yetu ujumbe ambao umekuwa murua na safi kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Jina langu ni Shaban Isa Mwinyikayoka au Mwanaupwa, na kukaribisha twende kwa moyo mkunjufu kuanzia sasa mpaka mwisho. Leo hii nazungumzia mada ambayo inazungumzia swala zima la siri. Kutunza siri katika jamii ni moja kati ya vitu ambavyo vinahitajika kwa kiasi kikubwa. Hebu ngoja nikwambie. Swala la kutunza siri ni jambo adhimu katika maisha ya mwanadamu, na moja kati ya vitu muhimu ambavyo vinaonyesha kwamba huyu ni mtu na mwenye utu ni swala zima la kutunza siri. Siri unaweza kutunza kwa namna nyingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo naweza nikakuuliza swali. Je, unapenda mambo ya ndani ya familia yako yaweze kutoka nje? Yaani yatoke ndani yaende nje? Bila shaka jibu litakuwa hapana. Kama jibu litakuwa hapana, basi usijishughulishe kabisa kutoa mambo ya ndani kwako kupeleka nje. Je, unajisikiaje mtu mwingine anapotoa siri, kwa maana na kuelewesha mambo ya nyumbani kwake, anakuja anayaleta kwako wewe? Mathalan akazungumzia mke wangu ana tabia mbaya, au mtoto wangu ana tabia mbaya, au kwa wale wanawake akakueleza mumewe ana tabia mbaya au vino. Unajisikiaje? Huenda unafurahia kama stori za kawaida, lakini fahamu kwamba unapopokea siri za mtu mwingine, basi kaa tayari na za kwako zinatakiwa. Kwa maana huyu anayekuletea siri za nyumbani kwake, basi anategemea naye atapata siri za nyumbani kwako. Hivyo kuwa makini. Kitu cha busara cha kufanya ni kumzuia mtu asitoe siri za nyumbani kwake, labda kama siri hizo zina matatizo au zinaweza zikazua madhara. Lakini kama sivyo, jitahidi sana kumwelimisha mtu ambaye anatoa siri za nyumbani kwake asiendelee kufanya hivyo, kwa sababu hayo ni maafa. Sasa tuachane na maisha ya mtu mwingine, tuje kwenye maisha yako. Unapoamua kuwa na jambo, basi baki nalo wewe mwenyewe, kwa maana kwamba familia yako, huenda kuna kijana wako, huenda kuna mwanao, huenda ni mkeo, au kwa wale wanawake kama ni mumewe, ana mapungufu haya na yale. Sio busara kutoa yale maneno uende ukapeleke kwa jirani, sio busara kabisa. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu kuna vitu ambavyo naweza nikathubutu kutumia neno kama ni siri ya jeshi. Yaani ni vitu ambavyo lazima mbaki navyo wenyewe kama familia kwa ajili ya kudhibiti aibu zenu zisiweze kutoka pale mlipo ziende zikatawanyike kwa watu wengine. Mnapaswa mbaki nazo nyinyi wenyewe. Kwa mfano, binti yako anaweza kawa na shida fulani au ana tabia ambazo haziridhishi. Utakapokwenda kumsema kwa watu wengine ukatoa siri, au mkeo, mke wangu sio ana tabia hivi na hivi, unasimulia mambo ya chumbani, mambo ya kitandani, ukasimulia nje, huo ni usungo mkubwa. Usungo ni ile hali ya mtu kuwa hajafundishwa katika yale ambayo maisha ya kawaida, hajafundishwa kuhusiana na masuala hususan ya ndoa na vitu kama hivi. Kwa hiyo kuto kufundishwa basi kusikupelekee wewe ukaanza kutoa siri za mkeo, kwamba mke wangu ana mapungufu haya, labda mchafu au hajui kupika. Pambana kama ulivyomuoa kumwelimisha. Kama unaona hajui kupika, basi mfundishe kupika, kwa sababu bila hivyo inaweza ikakuletea matatizo makubwa. Hali kadhalika mke, kama mumewe amekuwa na matatizo haya na yale, mke anapaswa amuheshimu au amlinde mumewe. Yale mapungufu aliyokuwa nayo waelezane wenyewe. Waelezane wenyewe aweze kujua kwamba mimi nina mapungufu haya ambayo kwa namna moja ama nyingine atamuelimisha huyu mtu kidogo kidogo atakuwa anabadilika. Huu ndio umuhimu wa kutunza siri. Lakini tukumbushane jambo moja tu kwamba hizi siri zina mipaka. Sio kila siri inaweza ikawa siri, matokeo yake inaweza kuja kuleta mabomu makubwa sana. Zile siri au siri yoyote ambayo itaonesha kwamba itakuja kuwa na madhara kwako, achana nayo. Nina maana hivi. Kwa mfano, siri unayotunza inaweza kukuletea maafa. Mathalan, mtu anakufanyia ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia uko aina nyingi, lakini moja kati ya siri, mke ni vigumu sana kuweza kunyamazia mume anapotaka kumuingilia kinyume cha maumbile. Hiyo ni haramu, na vitabu vyote vya dini tunazoziamini vimekataa jambo hilo au vimekataza jambo hilo. Kwa hiyo mke, usiwe tayari kutunza siri ya namna hii. Utakapoona mambo wanasema kisu kimefika kwenye mfupa, basi hebu fikishia kwa watu wazima Wengine waweze kutatua tatizo. Lakini sio leo umekosa chakula, mkeo hajakupikia, tayari ushatoa siri. Wake wamefika mahali wanakosa subira, mumewe anamwambia ana kibamia sijui kinini, kumdhalilisha tu aonekane mwanaume huyu si mwanaume kitu. Usisahau huyu anapokuwa na mapungufu haya ana uimara ule, na asipokuwa na uimara ule ana mapungufu haya. Kwa hiyo zingatia hayo kwamba unapoficha siri ya mwenzio unamkuza, unamuinua, unamjenga kwa namna moja ama nyingine. Namalizia na jambo moja la msingi sana ambalo ni muhimu sana pia ni kulizungumza. Familia zetu zina madhaifu haya na yale, zina matatizo chungu nzima, lakini tuna uimara, lakini pia tuna udhaifu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nataka nikusisitize pia kwenye eneo hili la siri ni kwamba haipendezi kutoa siri za familia. Inawezekana umempenda sana mke wako sana tu, lakini fika mahali yapo mambo ya kumwambia, yako mambo ya kifamilia sio ya kumwambia. Inawezekana umempenda sana mumeo, mapenzi ya dhati kabisa, lakini pia yako mambo ya kumwambia na yako mambo ambayo si ya kumwambia. Tena basi naweza nikathubutu kusema afadhali mke au mume kuliko ni mtu tu mmekutana barabarani kwenye ushabiki wa mpira au vyama vya siasa, unafika mahali unaanza kumwambia mambo ya familia yenu kwamba usimuone yule kakaangu ana 1 2 3 4, usimuone yule dadangu ana wewe, mara shangazi yangu, mara mamdogo, usikafanya nini. Unachafua ndugu wa familia yako kwa sababu unataka kumfurahisha mtu fulani ambaye mmekutana huko ukubwani, mtu ambaye mwisho wa siku hana msaada na wewe kwa namna moja ama nyingine. Sisemi tusiwaambie watu matatizo yetu, tuwaambie, lakini kwa mipaka. Lakini pia ni bora ukazungumza masuala yako wewe kulikoni kutoa siri za familia yako. Ni moja kati ya vitu ambavyo havipendezi, sio heshima, sio ustaarabu na vitu kama hivi. Nakumbusha nilichokuwa nimezungumza mwanzoni kwamba tutunziane siri. Nimalize kwa msemo huu, kama unataka siri zako zisitokee, basi hakikisha wewe hutoi siri za watu. Nikutakie utazamaji mwema wa Simulizi za Mwanaupwa. Endelea kutufuatilia katika vipindi mbalimbali ambavyo tunaviandaa hapa, ikiwemo vya michezo, vya sanaa, burudani na masimulizi kama haya, ili tuweze kuelimishana kwa namna moja ama nyingine. Usikose kutufuata katika mitandao yetu Facebook, lakini pia YouTube, lakini pia usiache kutufuata katika Twitter na Instagram. Moja kwa moja tunatumia jina Simulizi za Mwanaupwa. Endelea kufuatilia. Kila la kheri. Jina langu Shabani Mwenyekayoka Mwanaupwa. Bye.